Kama wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tumefarijika sana, na tumpigie makofi sana katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu. Lakini ndugu yangu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, nieleze machache kwamba sisi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, ndugu yetu na ndugu yenu Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuleta maendeleo mengi katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Na moja ya jambo ambalo ameanza nalo ni kuhakikisha barabara za mkoa wa Dar es Salaam kwa asilimia kubwa zinawekwa lami. Na hivi ninavyoongea kuna mradi wa DMDP2 ambao utakuwa na kilomita 254.3 ambazo barabara hizi muda sio mrefu zinaanza kujengwa. Hebu makofi mengi sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kama haitoshi, ndugu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, kuanzia wiki lijalo Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo kwamba lile daraja kubwa la kutoka pale Magomeni mpaka Faya anataka kuona linaanza kujengwa na tenda inatangazwa kwa haraka. Ninayo furaha kuwaambia kwamba waziri wa fedha tumekaa naye kikao jana kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na muda sio mrefu barabara hiyo inatangazwa, daraja hilo linatangazwa tayari kwa ajili ya kuanza ujenzi. Makofi mengi sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa miaka miwili hii tumekwisha pokea fedha za kuendeleza miundombinu ya elimu, fedha za SEQUIP, fedha za LINES, fedha za mfuko wa mama, fedha za tozo, fedha za Barrick. Zote hizi zinajenga shule nyingi, na mpaka muda huu tumekwisha pokea bilioni 85.4 ambazo zinaendelea kutanua miradi ya elimu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Piga makofi mengi sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, hapa kwetu pia tuna miradi ya afya. Miradi ya afya 70 ambayo inaendelea kujengwa hapa inagharimu bilioni 51.2 ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kuzitoa ili kuboresha maisha ya wana Dar es Salaam. Katika kipengele cha afya, juzi wamekuja marais kutoka nchi za Afrika, baadhi yao wamepita kuangalia Muhimbili, kuangalia Ocean Road. Kuna mashine zilizofungwa ambazo nchi za Afrika zilizoweza kufunga mashine hizo ziko 4 tu katika Afrika, ambapo Tanzania ni miongoni. Pigeni makofi mengi sana kwa rais kwa sababu anatujali sisi wa Dar es Salaam. Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, tuna miradi ya maji ambayo inaendelea kutekelezwa hapa kwetu, miradi 6 kwenye upande wa DAWASA inayogharimu bilioni 305. Miradi hii 6 ni miradi ya kimkakati. Lakini hapa Mbezi Beach hapa kuna mradi mkubwa unaanza kujengwa wa kuchakata maji taka ambao utagharimu dola milioni 65 sawa na karibu bilioni 153. Mradi huu ni mkubwa sana ambapo Mheshimiwa Rais ametafuta fedha hizi kwa ajili ya sisi wa Dar es Salaam. Hebu pigeni makofi sana kwa rais kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini mwisho, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, sisi ndio wenye bandari hapa Dar es Salaam. Unapozungumzia faida za bandari, sisi ndio watu wa kwanza wa kuijua faida ya bandari. Nimefanya ziara pale bandarini, bandari ya Dar es Salaam, nikagundua mambo yafuatayo. La kwanza, Mheshimiwa Katibu Mkuu, mwaka jana baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuona kwamba pana vifaa chakavu, alitoa zaidi ya bilioni 100 kwa ajili ya kununua vifaa vifuatavyo. Kifaa kimoja kinaitwa SSG. SSG maana yake ni Ship to Shore Gantry Crane, ambacho kifaa hiki kinauzwa si chini ya bilioni 30, na kwa bandari yetu vilikuja vifaa viwili na bandari ya Mtwara kilikuwa na kifaa kimoja. Vifaa hivi vinafanya kazi gani? Vifaa vilivyokuwepo vinaweza vikatoa makontena kwa saa moja makontena 18, lakini kifaa hiki kwa saa moja ni makontena 45 mpaka karibu makontena 60. Na kwa sababu tunataka teknolojia, ndio maana Mheshimiwa Rais akanunua, lakini bado havitoshi vifaa hivyo, na ndio maana sisi kama Faida ya Uwekezaji ni watu wa kwanza kusema uwekezaji tunauhitaji kwa tija kubwa maendeleo ya mkoa wa Dar es Salaam.
Pigeni makofi mengi sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Katibu Mkuu, nimefanya mimi pale pia ziara, nimewauliza hapa kuna gas karibu 12, nikauliza kuanzia kule upande tunaita Kurasini Oil Jet namba 1, Kurasini Oil Jet namba 2, hizo zote wala hazipo hata kwenye mpango huo ambao wengine wanasema bandari yote imeuzwa Dar es Salaam. Naamini wewe Mheshimiwa Katibu Mkuu una maelezo mazuri kwetu, lakini sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tunahitaji uwekezaji huo pengine kuliko mtu yoyote katika nchi ya Tanzania hii. Pigeni makofi sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wapo baadhi ya watu, Mheshimiwa Katibu Mkuu, wanasema kwa nini CCM inatumia nguvu nyingi sana kufafanua swala hili. Mimi naomba muendelee. Nguvu inayotumika kupotosha ndiyo nguvu inayotumika kuelezea ukweli. Serikali hoye! CCM hoye! Mwaka huu lazima muongo akose njia ya kwenda. Na baada ya kusema haya, Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi nakukaribisha katika mkoa wa Dar es Salaam, na sisi tumeahidi na viongozi hao wakuu wa wilaya. Hebu wakuu wa wilaya simameni hapo. Naomba na katibu tawala wa mkoa usimame, mama yangu Mama Madenge. Sisi tumekubaliana na makomredi hawa, hakuna mtu atakayeshika bunduki wala mabomu kumpiga mtu yoyote wa chama chochote. Tutawatwanga kwa hoja na maendeleo ambayo anayafanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na baada ya kusema haya, mimi ni CCM mwenzenu na mnitume mahali popote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.